Mwanamke mmoja Gisele Pelicot wa Ufaransa ambaye mume wake wa wakati huo anakabiliwa na kesi ya kumpa dawa za kulevya na kumbaka na kualika makumi ya wanaume wengine kumbaka alisimama mahakamani siku ya Jumatano. Aliambia mahakama ya Avignon anataka wanawake ambao wamebakwa kujua kwamba hii sio aibu yetu, ni aibu yao. Nataka wanawake wote ambao wamebakwa waseme, Bi Pelicot alifanya hivyo. Naweza pia, sitaki waaibike tena, alisema hivyo, akimaanisha ombi lake la kesi ya wazi na video za tuhuma za ubakaji kuonyeshwa. Bi Pelicot mwenye umri wa miaka 72 alikuwa alionyesha msimamo huo kufuatia ombi kutoka kwa timu yake ya wanasheria ya kwamba apewe nafasi ya kujibu ushahidi ambao umetolewa hadi sasa katika kesi hiyo. Alisema katika kipindi cha wiki chache zilizopita alishuhudia wake mama na kina dada mbalimbali wa washtakiwa wakisimama na kusema kuwa washtakiwa hao ni wanaume wa kipekee. Lakini mbakaji sio mtu unayekutana naye kwenye maegesho ya giza usiku sana. Anaweza pia kupatikana katika familia, kati ya marafiki. Bi Pelicot alisema ameharibiwa kabisa na itabidi ajijenge tena. Sijui kama maisha yangu yote yatatosha kuelewa, aliongeza hivyo, akimzungumzia mume wake wa zamani kama Bwana Pelicot. Alisema, natamani bado ningemuita Dominique, tuliishi pamoja kwa miaka 50. Nilikuwa mwanamke mwenye furaha na aliyeridhika. Ulikuwa mme unayejali, mwangalifu na sikuwahi kushuku. Tulishiriki kicheko na machozi, aliongeza hivyo, sauti yake ikiwa yenye huzuni. Aliwasilisha kesi ya talaka kutoka kwa Dominique mnamo 2021. Dominique amekiri kuajiri wanaume mtandaoni ili kumbaka mkewe huku akiwa amelewa dawa za kutuliza na usingizi alizomtumia kwa siri kati ya 2010 na 2020. Maelezo kuhusu simulizi hii ni ya kuhuzunisha. Bi Pelicot alisema kwamba alizoea kujisikia mwenye bahati kuwa naye kando yake alipokuwa akikabiliwa na matatizo ya kiafya ambayo yalifichuliwa baadaye kuhusishwa na dawa alizokuwa akimpa. Ninajaribu kuelewa jinsi mtu huyu ambaye kwangu alikuwa kamili angeweza kufanya hivi. Angewezaje kulisaliti wakati huu? Ungewezaje kuwaruhusu wageni hao kwenye chumba changu cha kulala? Alisema. Nataka kumwambia, siku zote nimejaribu kuinua juu kuelekea kwenye nuru. Ulichagua kina chenye giza zaidi cha asili ya mwanadamu. Wewe ndiye uliyefanya chaguo hili. Bi Pelicot alisema mara nyingi Dominique alikuwa akimpikia chakula na kumletea ice cream baada ya chakula cha jioni, ambayo ni njia ambayo baadaye alisema alitumia dawa. Nilikuwa nikimwambia nina bahati gani, wewe ni mpenzi unayenijali sana. Aliongeza kuwa hakuwahi kuwa na kichwa chepesi au kuhisi mapigo ya moyo yakimwenda mbio, na kwamba lazima alizimia haraka alipokuwa amelewa dawa za kulevya. Aliamka katika kitanda chake asubuhi iliyofuata na kuhisi amechoka sana, lakini akasema aliamini kwa sababu ya matembezi marefu. Simulizi hii itaendelea, tutaendelea kujuza. Endelea kwa karibu na New Estate Media kuweza kujua kwa undani zaidi juu ya simulizi ya mama huyo.